Na tazama sasa wale wenye mateso, wenye mateso sugu Bwana Mungu wa Ibrahimu, naomba hao jioni ya leo ukawaguse, e Mungu wa Ibrahimu, waguse Mungu wa Isaka, waguse Mungu wa Yakobo, waguse Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Pita juu yao e Bwana, dhihirisha uweza wako Baba. Nimekuheshimu Mungu wa Ibrahimu, na sasa fungua mbingu, waguse watu wako Bwana, walioonewa, walionyanyaswa, waliopitishwa mahali pagumu, walionenewa mabaya, waliotenganishwa ndoa zao kwenye ulimwengu wa roho, waliopozeshwa viuno vyao, walioharibiwa ndoa zao, walioharibiwa vizazi vyao, na uharibifu ule ukapata nafasi ukawakamata kwenye ulimwengu wa roho, na watenga na hizo roho in the mighty name of Jesus. Na mauti ambazo zimenena juu ya anga lao, walionena juu ya usichana wao, wakasema hataolewa, watasema hataolewa, atakuwa mtu wa aibu. Na ng'oa nguvu ya aibu, hiyo roho ya aibu iondoke, roho ya kumsunya kila wakati na kumfanya awe mnyonge, na kataa roho ya kusunywa, na ivunja hiyo roho iondoke kwenye anga lako, ondoka. Maana kila wakati unaona kama mtu anakusunya kwenye ndoto, ukiamka unasema hiyo ni kitu gani? Ni majini ambayo kila wakati yananena mabaya. Mwishoni ukija kupata magonjwa, ukienda kuwekewa damu kwenye hospitali, halafu damu ile isiweze, wao wanachukua, maana wanaposikia ile ishara ya kusunywa, maanake nguvu ile imeanza kupata nafasi ndani yako. Na wengine wako mahali hapa ambao wamesikia mlio wa bunduki, na wengine wameona kwenye mlimwengu wa roho wamepigwa bunduki kwenye miili yao. Halafu wengine wanapopigwa bunduki namna hii, halafu wanaamka wasema niliona ni bunduki kabisa, nimepigwa risasi. Maanake ile nguvu kubwa ya adui imepata nafasi kwako na kutosha hiyo roho ya adui. Mauti iliyonenewa, nasema na mauti waliokunenea, alafu ukasikia silaha ikipiga, ukasikia wengine wamesikia mlio wa bunduki kwenye ndoto zao, wakasikia mlio wa bunduki. Maanake unapambana na nguvu kubwa ambayo adui amekusudia kukuletea nguvu kubwa ili usiwe na nafasi ya kufanikiwa, kwa jina la Yesu Kristo, in the mighty name of Jesus. Kila mahali uliko, huo mshindo wa vita ambao wamekupangia, huo mshindo wa vita, Bwana ndiye mkuu wa vita, anapigana jioni ya leo. Ninakuamuru shetani, achilia hilo titi la yule mwanamke, achilia hilo titi ambao umekaa hapo kwenye titi, na kuamuru kwa jina la Yesu, achilia hilo titi, toweka kwenye kifua cha mwanamke huyo, toweka kwenye hiyo titi lake. Unaona kama unanyonyesha mwanamke, sio kwamba utapata mimba utanyonyesha, wamesha kuwahi. Unanyonyesha majini, roho ya kuzimu imepata nafasi ya kuzuia mlango wako kwa jina la Yesu. Na mwingine anataka kuongeza mtoto. Kuna mtu ananisikiliza kwa njia ya vyombo, alafu ameshika tumbo lake, anataka kuongeza mtoto na mume wake. Wamekubaliana muda mrefu awapate uzao, wamepatana, lakini kila wakati mimba haishiki. Wewe jini, wewe jini, achilia hilo tumbo la huyu mama, achilia hilo tumbo huyo mwanamke. Wamekubaliana na mume wake waongeze mtoto, na kuamuru wewe jini unayekuja kumnyonyesha usiku kana kwamba atapata mtoto wa kike, na kuamuru sasa. Na mwingine anasikia wa kike, mwingine anasikia tena wa kike, mwingine analetewa wa kike. Hilo ni jini. Wewe jini, jini subiani, jini la kuua ndoa, in the mighty name of Jesus, cut off, out, the mighty name of Jesus. Ng'oka, achilia ndoa hiyo, ng'oka, achilia kizazi hicho, toweka roho ya kublidi, ya kutokwa na damu, damu isiyokoma, na kuamuru sasa, achilia hiyo ndoa, toweka. Umenenewa, hiyo ni aibu, hiyo ni aibu, hiyo ni aibu. The mighty name of Jesus. Kataa hiyo aibu jioni ya leo, kataa ya mateso jioni ya leo. Kila uonevu, kila uonevu uliopitishwa, kila uonevu ulionenwa juu yako, omba kanisa, omba. Kila uonevu uliotamkwa kwako uondoke. Kila uonevu wa kisasi uondoke. Kila uonevu wa kisasi uondoke. Kuna watu kwenye ndoa zao zimeleta shida, wanakaa tu hawana ndoa tena. Kwa nini? Adui amepita katikati yao. Wachawi walinena mabaya juu ya ndoa ya mume wako na mke wako, ukawa kama mapoza. Roho ya mapoza uliokaa kwenye hiyo ndoa, roho ya mapoza uliokaa kwenye hilo anga la ndoa, roho ya mapoza, get out. Kemea roho ya mapoza kwenye mikono yako. Mikono yako imenenewa mapoza. Mikono yako inamaanisha uchumi wako, imenenewa mapoza, my friend. Kemea roho ya mapoza. Biblia inasema ninyi ni chumvi ya ulimwengu. Ninyi ni chumvi ya ulimwengu. Ndio maana Elisha nabii, watu walipoona nchi inazaa mapoza, Wakatengeneza na ile chakula. Walipokula yale maboga, wanasema ina mauti ndani yake. Elisha alichofanya, alichukua chumvi, akaenda kwenye kile chanzo cha tatizo, akaenda kamwaga ile chumvi kwenye ile chemchem, nchi ikaanza kuzaa mapoza. Na Biblia inanifundisha na niambia hivi, wewe ni chumvi ya ulimwengu, kanisa ni chumvi ya ulimwengu, kanisa ni chumvi ya ulimwengu. Ondoa mapoza kwenye mikono yako, ondoa mapoza kwenye mwili wako, ondoa mapoza kwenye kazi yako. Haribu roho ya mapoza kwa jina la Yesu. Hayo mapoza yaondoke kwako. Hutakaa na mapoza, hutakaa na mapoza kwenye familia yako. Na kuambia utaona baraka za watoto wako. Nasema utaona baraka za watoto wako, utaona mali za watoto wako, utaona uzuri wa watoto wako, utaona mafanikio ya watoto wako. Ondoa mapoza.